Tunalitukuza jina la Bwana Mungu wetu wa majeshi, Mungu aliye mtakatifu, aliyetukuka tangu milele. Hakika tunajikumbusha kitabu cha Waibrania 7, tunapata habari za Melkizedeki ambaye alikuwa ni kuhani wa Mungu, alikuwa ni mfalme wa Salemu. Baba yetu wa imani Ibrahimu, wakati katoka kuyapiga yale mataifa, akakutana na mfalme wa Salemu ambaye ni kuhani mkuu wa Mungu, akamtolea sehemu ya 10 ya mali zake. Kwa hiyo baba yetu Ibrahimu, kwa sababu alikuwa ni chombo cha Mungu, akatoa sadaka kwa Melkizedeki, huyu mfalme wa Salemu. Huyu anasema ni kuhani mkuu anayedumu milele na milele, kwa maana huyu anasema ni mfalme wa haki. Kwa hiyo ukisoma vizuri, mfalme wa haki maana yake ni Mungu mwenyewe. Kwa Mungu mwenyewe ndio mfalme wa haki. Ukienda mbali, anasema yeye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo huyu anadumu milele. Kwa hiyo Mungu alijifunua kwa baba Ibrahimu kupitia kuhani Melkizedeki ambaye ni mfalme wa Salemu. Huyu anasema alikuwa hana baba, hana mama, hana wazazi na anadumu milele na milele. Kwa hiyo maana yake mtu ambaye hana wazazi, hana baba wala mama, maana yake ni nini hapo? Kwamba ni Mungu mwenyewe alijifunua kwa baba yetu Ibrahimu kwa makusudi na mapenzi yake, alimtokea kwa makusudi na mapenzi yake ili adhihirishe ukuu wake, kwamba yeye ni Mungu aliyemchagua Ibrahimu kwa imani, alivyoambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba zako ya Ukaldayo uende katika nchi ambayo usiyoijua. Ibrahimu kwa imani alitoka. Kwa unaona baba yetu wa imani alikuwa na imani kubwa ya ajabu, ndio maana katika maisha yake yote alibarikiwa baraka za ajabu za matendo makuu ya ajabu. Ndio maana aliacha tani kwa tani za dhahabu, kwa sababu yeye alikuwa ni mbarikiwa. Kwa hiyo tunajifunza katika maisha, lazima tuyatii yale ya Mungu aliyekuamuru uyatende, ili ufikie zile ndoto za maisha yako. Udumishe ushirika na Mungu, udumishe agano na Mungu lile alikuahidia, lile kusudi la Mungu aliloliweka kwako. Inatakiwa ukae katika yale mapenzi ya Mungu, ukae katika ile kweli ya Mungu. Utamwona Mungu katika maisha yako akikupigania katika viwango vya juu vya kimataifa na makabila, kwa sababu pale endapo unapokosa kwa Mungu, tubu, mrudie Mungu, kaa katika ile neema ya Kristo Yesu, ka Mungu atakupigania kwa utukufu wake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, kaa katika ile neema ya Kristo Yesu, itakupa utukufu na neema kuielekea ile neema ya Kristo Yesu ya ukuu na mamlaka zake. Hakika Mungu wetu ni Mungu aliye mwaminifu sana. Amen.